Mfanye usafi maeneo ya biashara, baadaye ukaguzi utafanyika.
Nitoe shukrani za dhati kuona kwamba mmejitokeza kwa wingi katika eneo hili. Naamini mnatoka katika mazingira ambayo mna nyumba zenu, mna vibanda vyenu, mna mazingira ya nje na kokote kule. Naomba nitoe rai. Jamani, hii ni manispaa. Hii ni manispaa, sio wilaya na wala sio mji. Ni manispaa. Manispaa hadhi yake kubwa na sifa kubwa ni usafi. Swala la kwanza kabisa kipaumbele ni usafi tu. Lakini usafi huo ni wa aina gani? Bado watu hatuelewi. Makaratasi, chupa, uchafu wa majani yanayosambaa katika maeneo yetu, huo ni uchafu. Ndugu mgeni rasmi, nilichogundua bado mtu yani haelewi kwamba hata pale anapokaa, nimegundua hata huko pembeni ukipita kwenye nyumba ni kuchafu. Nyasi zimefurika mpaka mlangoni, lakini bahati nzuri hajui kwamba huo ni uchafu. Sasa nikwambie, huo ni uchafu, naomba tubadilike. Nilikuwa nazungumza na watu mbalimbali kwenye mtaa tangu juzi. Ukimwambia bwana uchafu akasema tayari nimeshafagia, lakini ukiangalia bado kuna chupa, kuna vizibo, kuna mafuta, kuna kila aina yenye sifa ya uchafu. Naomba tuwe mabalozi, lakini sisi wenyewe tuwe kipaumbele kuhakikisha mazingira yetu ya biashara yanakuwa masafi, mazingira yetu ya nyumbani yanakuwa masafi, hata ya jirani yako hakikisha yanakuwa masafi. Lakini kuna swala la barabara ambazo ziko mtaani hapa. Nimekuta mtu anafagia kule, anatupa uchafu kwenye mtaro. Mtaro mbele ya eneo lako ni sehemu yako. Hatuwezi kusubiri TARURA aje akufanyie pale. Niombe sana mitaro iwe mizuri. Lakini sasa hivi tayari tumeshaweka utaratibu, hatutafumbia macho tena. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali bado wanatusema vibaya, na sisi tunajisikia vibaya mno, karibu tulie. Kwa nini mazingira yako machafu? Kuanzia sasa hivi sio kusubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi wala Jumamosi ya mwisho wa wiki. Ni kila siku hakikisha eneo lako liko safi. Umeona chupa mtu ametupa, hebu kamata. Na tayari tumeshawapa mamlaka watendaji wa kata na mitaa na hata wenye viti kuhakikisha kwamba eneo hilo ambalo yeye anasimamia mtu hajafanya usafi, sheria ichukue mkondo wake. Najua kuna faini hizo za 50,000. Juzi watu wamelia hapo polisi. Nimesema kamata, peleka, wamekaa mle ndani. Mheshimiwa mwenyekiti wa Mpanda Hoteli, tena kiongozi mwenzangu, akatetea kweli kweli watoke wale watu. Kiukweli nilisema walipe faini na walilipa. Lakini faini sio jibu lake. Jibu lake ni nini ndugu zangu? Jibu lake ni nini wote? Nyosha mikono kama unajua kwamba jibu ni usafi tu. Nyosha mikono. Asante sana. Kwa hiyo jibu lake sio kulipa 50,000 ambayo tayari inaenda kuathiri familia yako.
Sasa na sisi kama wilaya hatutakubali kuambiwa kwamba sisi ni wachafu. Kitakachofanyika cha kwanza ni kuwapa taarifa kwamba tumeambiwa kwanza tutunze mazingira, kila kitu kikae kwenye utaratibu. Lakini jambo la pili, kama tutazalisha uchafu, basi tuondoe uchafu tuupeleke sehemu inapostahili, kwa maana kwamba tubaki sisi kuwa wasafi, lakini tutunze mazingira. Sasa kama usipofanya kwa nafasi yako, utalazimishwa kufanya. Usipofanya kwa hiari, utalazimishwa kufanya kwa sheria. Pamoja na kwamba usafi ni wa kila siku, sisi kwenye majumba yetu lazima tufanye usafi, kwenye maeneo unayofanyia biashara lazima tufanye usafi. Na maelekezo haya si kwa Mpanda Hoteli au si kwa majengo peke yake, ni kwa manispaa yote ya Mpanda. Kata zote 15 zote zinatakiwa huu usafi ufanyike kwenye maeneo yote, kwenye miji ambayo inaendelea kukua, lakini hapa mjini ambapo ni manispaa, hiki ndio kioo cha mkoa wa Katavi. Na mtu anapofika anaangalia kwanza sebuleni. Mtu anafikia sebuleni akiangalia kama pale ni pachafu, je chumbani ambako hakuonekani? Sasa niwatake kila siku tufanye usafi. Unapoamka hakikisha kwamba umefanya usafi, umeacha mazingira salama. Lakini Kila Jumamosi, kila Jumamosi ni lazima. Kila Jumamosi ni lazima. Na kwa hili mkurugenzi itabidi uandae walezi wa kata. Kila kata iwe na mlezi ambaye atasimamia tu mambo ya usafi. Kwa hiyo ripoti kila Jumamosi, mlezi wa kata akishirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na afisa mtendaji wa kata watakuwa wanatoa ripoti ya namna watu walivyoshiriki kwenye hilo eneo kufanya usafi kila Jumamosi. Na wale wote ambao watakuwa hawajashiriki kufanya usafi, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Lakini sambamba na hilo, wananchi wanaweza wakafanya usafi maeneo sijui ya soko na maeneo mengine, lakini tunazo taasisi zote za serikali na zisizo za serikali, tuhakikishe tumefanya usafi kwenye maeneo yetu. Kwa mfano polisi, pale polisi wasipofanya usafi nao tunawakamata. Si ndio? Wanasema kila kubwa ina kubwa yake, si ndio?
Kwa jina naitwa Richard Petro Pesambili, ni mjasiriamali wa soko la Mpanda Hoteli. Tunashukuru kwa siku ya leo kutembelewa na uongozi mkubwa kabisa kwa ajili ya usafi wa soko la Mpanda Hoteli. Sisi tumelipokea vizuri kwa sababu ni jukumu ambalo tunalo kila siku, lakini kwa sababu tayari uongozi mkubwa wa ngazi za juu umetutembelea kwa ajili ya usafi na kuhamasisha, ni kwamba ni kiasi gani tunaendelea kukumbukwa kwa hili swala la kuendelea kutukumbusha kila siku kufanya usafi. Tunashukuru sana na tumelipokea vizuri na tutaendelea kulifanyia kazi na tunaendelea kulitekeleza. Ni kwa sababu ni kazi yetu na ni wajibu wetu na ni sehemu ya kazi zetu. Tunapenda mazingira ya kazi yetu yawe masafi. Hilo tunashukuru sana.